Tumenufaika sana na mafunzo tuliyopewa na tunashukuru sana kwa uongozi wa katibu tawala wa wilaya Amadasi. Kwa kikubwa zaidi tulichokipata katika mafunzo haya, tumeelewa haki za watumishi. Sisi kama wanawake tunatambua haki zetu. Baada ya kumaliza mafunzo haya ya siku 2 hizi, tumejua haki na wajibu kama mtumishi uwapo kazini, unatakiwa ubehave, uwe na maadili, unatakiwa uishi vizuri, uwe na utii, uwe na uadilifu. Vyote hivyo tumejifunza sisi kama watumishi, lakini pia tumezingatia swala kwenye mavazi. Sisi kama watumishi tunatakiwa tuvae vizuri, tupendeze, tuwe mfano kwa jamii. Na kitu kikubwa zaidi tulichojifunza katika mafunzo haya, tumeweza kupewa moyo kwamba tuko halmashauri ya wilaya ya Mafia. Wengine wa nje wanatuchukulia Mafia ni sehemu ambayo ni mbali and all that, lakini sisi kama watumishi tuko Mafia na tunaenjoy kuwa Mafia na tunaipenda Mafia yetu na tunafanya kazi Mafia na tunajivunia kuwa Mafia. Ni sehemu ambayo nzuri, ina vivutio vingi vya watalii, ni sehemu ambayo ina fursa nyingi za kiuchumi. Kwa sisi kama watumishi tunafurahi na tunaenjoy kuwa Mafia. Cha mwisho napenda kushukuru uongozi, Mheshimiwa Katibu Tawala, asante kwa kutupatia mafunzo haya. Sisi kama watumishi tunaomba uendelee kuwa na moyo huo huo. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nishukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia na kwa kushirikiana na wataalamu wake, katibu tawala wilaya, kwa kutuandalia semina hii muhimu sana, mafunzo kwa watumishi wa umma kwenye wilaya hii ya Mafia. Ni msaada mkubwa sana kwetu sisi watumishi wa halmashauri hii na wa taasisi binafsi. Tumeweza kupata uwezo mkubwa na uelewa kwenye mambo kadhaa ya usuyo taasisi na utumishi kwa ujumla, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Kwa namna ya pekee nishukuru pia mamlaka ya wilaya kwa kuarifu hii taasisi ya WCF kuweza kushiriki kwenye mafunzo haya. Nashukuru sana watumishi wa halmashauri ya wilaya hii ya Mafia na taasisi binafsi wamepata uelewa juu ya fursa hii ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.